Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha hii siku salama, sababu mwaka mwingine tena siku ya wanawake duniani tena ni nyingine ambayo ni mwaka 2023. Kwa hiyo kama mchezaji pia na kama mwanamke nitasherehekea vizuri kwa kuwa nimepiga hatua, nimesonga mbele. Kwa hiyo nasherehekea kwa mafanikio ambayo nimeyapata, nitazidi kusherehekea zaidi kadri siku zinavyozidi kwenda.
Unaweza kutaja labda ni mafanikio yapi ambayo unaona umepiga hatua kwa mwaka 2022 kuja 2023?
Kwanza moja, naweza nikasema fanikio la kwanza ambalo kubwa.
Ndio.
Kwanza kabisa nimetengeneza jina kwa kiasi kikubwa, linatambulika. Na pili, katika kama mchezaji na katika mpira wangu ambao nimecheza 2022 2023 nimefanikiwa kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, kwa sababu nikizungumzia ninaweza nikasema tumetoka timu ambazo maslahi yake kidogo ilikuwa ni changamoto, lakini sasa tupo timu ambayo naweza nikasema nimefanikiwa sehemu ambayo ni nzuri, tofauti na mwanzo ambako nimetoka.
Wewe ukiwa mwanamke unajivunia nini katika siku hii ya wanawake?
Kwanza, cha kwanza ambacho najivunia, cha kwanza kabisa ni kujiamini kama mwanamke, na pia najiamini, najivunia au niseme kwa upande mwingine kama ulivyosema, kwa kuwa napambana katika maisha, nipige hatua, nitoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Kwa lilipofikia soka la wanawake unaweza kulizungumzia vipi?
Na kwa sasa naweza nikazungumzia kwa upana, japo mwanzo naweza nikasema miaka ya nyuma ni tofauti sana na miaka ya sasa, yani tuseme kwa sasa, kwa sababu pia mpira unakuwa na unazidi kuwa na soko kwa upande wa wanawake. Kwa hiyo soko la mpira kwa upande wa wanawake ni kubwa kwa sasa, linazidi kukua. Mpira wa wanawake kwa saizi ni soko. Kama mtu ana kipaji chake kwa sasa, kwa ufupi ni ajira. Mtu anaweza akajiajiri, akatengeneza kipaji chake, akacheza, akajiajiri na maisha yake akawa anaenda vizuri kupitia mpira. Kwa hiyo mpira umekuwa tofauti na zile zama za mwanzo ambazo kila mtu akaona mpira ni kama tu mchezo wa wanaume, lakini saizi ni mpira anaweza kucheza jinsia yoyote inacheza mpira na ukafanikiwa kupitia mpira wako.
Labda unatumia mitandao ya kijamii?
Mtandao wa kijamii natumia tena sana.
Labda unaitumia vipi mitandao ya kijamii?
Cha kwanza tuseme kama kuna Facebook, WhatsApp, Instagram, iko mingi. Hiyo ni mifano tu ambayo ni ya kawaida tu kwa mitandao yetu ambayo wengi wanaitumia. Kwanza kabisa kama mimi natumia mwenyewe, cha kwanza kabisa kujibrand, yani kutangaza. Na posti vitu kama picha, niko uwanjani, picha si niko na timu, nimecheza na timu fulani. Kwa hiyo pale inanijengea nini? Kutengeneza jina na umaarufu zaidi. Ukuta watu na kupitia mitandao mtu anakuuliza bwana, uko sehemu gani na timu gani, timu gani? Kwa hiyo hivyo yani kupitia mitandao najulikana, najuliana na watu wengi. Hadi hapa nilipofikia, hadi kuna baadhi ya nchi jirani hivyo nimefanikiwa kupata watu wanaonijua na hivyo tupo kwenye mazungumzo. Kwa hiyo Mungu akijalia, kupitia mitandao hiyo naweza nikafika mbali zaidi.
Labda kwako wewe unatamani siku moja yajitokeze makampuni kwa ajili ya kukishika mkono?
Natamani sana, natamani hata itokee hata leo. Sema hivyo, unajua ni jambo ambalo huwezi kulipata haraka haraka mpaka uwe na watu mbalimbali kidogo, ndio kama hivyo wanakusaidia ku brand hivyo kazi yako.
Ndio.
Kwa hiyo natamani siku na mimi nipate kampuni, niwe miongoni mwa watu tuseme ambassador ambao ni mabalozi wa kutangaza makampuni, unatangaza makampuni kazi zao, na mimi pia nitangaze kipaji changu kupitia kampuni. Natamani sana siku moja nije nifanikiwe katika hilo.
Tumezungumzia hapo kwenye mitandao ya kijamii, labda ni changamoto zipi ambazo umezipitia kama mchezaji tangia umeanza kutumia mitandao hiyo ya kijamii?
Kwa upande wangu changamoto niwe tu muwazi, changamoto tu ni za kawaida ambazo nadhani watu wote wanakila mtu kwenye mitandao anazijua. Sababu kwenye mitandao kuna watu tofauti na watu wengi, mtu mwingine anaweza akakujibu tu vibaya, bwana hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo zipo tu za kawaida ambazo tunajua tu ni watu ambao wenye uelewa ni tofauti. Kwa mtu ambaye ana uelewa mdogo atatafsiri tofauti, kama anavyotafsiri kwamba mpira wa miguu ni mpira wa wanaume tu, mwanamke akicheza anakuwa ni mtu muhuni hivyo. Kwa hiyo changamoto za mitandao ndio utakuta mtu anakuambia bwana unacheza mpira huo utakuwa hivi hivi na hivi. Kwa hiyo zipo ambazo mimi naona haziniathiri kiasi chake, kwa sababu tu hizo ni uelewa wa mtu na akili ya mtu anavyotafsiri yeye. Kwa hiyo ni changamoto ndogo ndogo tu ambazo haziwezi kuniathiri mimi kiasi kwamba nikashindwa kufanya kuendeleza kipaji changu au kufanya kazi yangu ya mpira. Hizo zipo tu ni za kawaida.
Labda kuna maoni yoyote pindi ulipoweka chapisho lako kwenye mitandao ya kijamii ambayo uliwahi kukutana nayo na yakaweza kukukatisha tamaa kuhusiana na kipaji chako?
Hapana, hajawahi, yani sijawahi kukatisha na maoni yote ambayo hayawahi kukatisha tamaa.
Unaweza kuzungumza nini sasa kiujumla kwa wanawake wenye vipaji pia ambao wanatamani kufika kwenye hatua ambayo wewe umefikia hivi sasa?
Mimi ambacho napenda niseme au nishauri jamii kwa sasa, kama ni siku ya wanawake duniani, moja, mimi nashauri wazazi kwanza. Jamii ndio ambayo inakuwa na changamoto zaidi, kwamba wazazi wengi utakuta mtoto na kipaji cha kucheza mpira au na kipaji chochote tofauti na elimu ya darasani, lakini wazazi wengi wamekuwa ni wagumu sana kuendeleza vipaji vya watoto wao. Wanaamini sana katika elimu, lakini kwa Ulimwengu wa sasa mambo yanavyoendelea, kipaji muda mwingine unaweza kikamtoa mtoto kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kushinda hata elimu ya darasani. Japo elimu ya darasani nayo ni muhimu, hatukatai, lakini wazazi wajitahidi katika kuendeleza elimu ya mtoto, pia waendeleze hata vipaji wanavyoviona watoto walibarikiwa kuwa navyo. Pili, naweza nikasema kwa wanawake wenzangu ambao wanaamini na vipaji kama ya kucheza mpira wa miguu, netball, kwa sababu michezo iko mingi na iko tofauti, wapambane, wasogee, waone mifano kama mimi mwenyewe naweza, stori yangu imeanzia mbali mpira mpaka nafika leo hii nafahamika kiasi, imeanzia mbali. Kwa hiyo waamini kwamba kipaji hata kama mtu yuko kijijini, huko wapi, ipo tu siku kipaji chake kitaonekana kwa yeye tu kukitangaza, aidha mashuleni, kwa sababu kuna UMITASHUMITA nadhani shule ya msingi, sekondari kuna UMISETA, hadi pia hadi chuo kuna TUSA nadhani, mashindano ya vyuo mbalimbali. Kwa hiyo wazazi na jamii kwa ujumla, kama kuna watoto wa kike wanaamini na vipaji vya mpira na tofauti tofauti hivyo, kwa hiyo wazazi wasikate tamaa kuwasaidia watoto wa kike wenye vipaji mbalimbali.